Bana, mambo vipi? MJTV News of the City, kama nilivyokuelekeza mara ya kwanza vile, niko maeneo ya Rainbow. Rainbow ndo kuna mashindano ya UDJ hapa. Niko na DJ Davis kutoka UDOM, anawakilisha wanafunzi wa UDOM. DJ Davis, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Naona kwanza umependeza ile kinyama yani.
Ya, tunawakilisha.
Bana, haya mashindano yameanza kitambo sana mpaka sasa hivi leo siku hii ya mwisho kwamba ndio anakuja kutoa mshindi haya mashindano ya UDJ. Yeah. Bana, naona zungumziaje kuhusu mashindano haya?
Mashindano kwanza ni mazuri, tunashukuru Mungu. Tumeanza salama na tunaenda kuelekea salama. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya mashindano na mashindano yanaenda vizuri mpaka sasa hivi.
Matarajio yako ni nini katika game hii hapa ya ushindani?
Matarajio yangu mimi ni kushinda na kuungana na timu ya AFM kwa ajili ya kufanya kazi.
Kwa ajili ya kupiga kazi. Ndoto zako ni kubwa sana inavyoelekea kwamba unataka kuja kufanya kazi sehemu tofauti tofauti kama unavyosema wewe mwenyewe. Lakini katika mashindano haya kumekuwa na vitu fulani hivi vidogo vidogo, nasikia kwamba kuna watu wanapendelewa, kuna watu wanapewa marks ambazo hawakutarajiwa kupewa. Labda unalizungumziaje swala hili?
Swala la watu kupewa max, mimi siwezi nikalizungumzia sana. Mimi nachowaambia tu kama mtu anahisi kwamba kuna mtu amepewa max, yeye afanye kazi afu kazi yake itaonekana. Kwa hiyo akifanya kazi, nadhani hata kulalamika atalalamika, ili mradi tu afanye kazi vizuri, na akifanya vizuri mbona ataonekana tu, hata kama sio kufanya kazi hapo, wako watu wengine tofauti watamuona.
Bana Davis kama anavyosema kwamba tufanye kazi kama vile rais wetu Magufuli anavyosema kazi ni kazi tu. Davis kutoka UDOM namuelekeza na nielekeza maneno yake mazuri sana kwamba natumaini atachukua ushindi. MJTV News of the City nitaendelea kuwa na wewe kupata habari nyingi zaidi. Tuko pamoja babu.